Naitwa Skyla Mlaki, umeona bwana, na hii hapa ni Lokoma TV. Bwana, hii ni exclusive interview. Niko na Leonard. Na Leonard nani? Nataka lile kwenye nani lile la kwenye sitaki la stage, nataka ile kuna jina baya pale niliona linaitwa Leonard nani?
La stage. Butindi.
Butindi. Leonard Butindi, lakini yeye anajiita Leonardo. Hili ndio jina lake la kutafutia ugali. Bwana, mambo vipi?
Salama kabisa.
Shwari.
Shwari. Alafu sio najiita.
Yule kule, eh?
Sio najiita. Mama pia ananiita, maana mimi mama ananiita Leonardo, ananiita Leonardo. Kwa hiyo nikaona nilichukue baraka za mama zile nizichukue nizipeleke kwenye kazi sasa.
Au sio?
Yeah.
Okay. Hebu kwanza niambie maisha, umeona yalivyokuwa mwanzo na sasa, maisha kabla ya ustaa, kwa sababu nimefuatilia fuatilia kidogo, niliona ulikuwa unafanya hizi stand up comedy kwa nani yule Bukuku, Evans Bukuku, lakini sasa hivi naona kama value imepanda baada ya kushinda. Nitofautishie maisha ya mwanzo na hivi sasa yakoje, na anakupa ugumu kiasi gani au wepesi kiasi gani?
Nipi ugumu? Yeah. Maisha yamebadilika. Value imeongezeka kama unavyosema, na hata nikipata unajua kuna show niko napata nyuma, mtu anakuambia wewe nakupa nauli mwanangu 2000 sina kutosha au 10,000. Kwa hiyo sasa hivi kabla ya show kuna manager kwanza, wao njoo sehemu fulani, nampa namba ya manager, akipigwa milioni 1 huko harudi tena. Kwa hiyo thamani imeongezeka. Na pia kilichoongezeka kingine ni heshima kama unavyosema, unaenda sehemu hivi watu wanakupa service fulani nzuri, huduma fulani imetulia. Kwa hiyo nashukuru Mungu.
Sasa hivi naona hata saluni itakuwa imechange.
Saluni ile ile, ila unajua ukienda kwenye saluni unasema oh mwanangu leo sipigi black, hela sina. Ila nikienda sasa hivi napiga kila kitu, kama kuna massage napiga, scrub napiga kila kitu.
Au sio?
Yeah, kwa hiyo
Okay. Ule mpunga ulivyopokea, kwanza ninataka kujua ile siku ambayo Zembwela anatangaza, umeona bwana yuko pale juu anatangaza. Kwanza ulihisi kama utatangazwa wewe, na baada kwanza pressure ilikuwa kiasi gani, na baada ya kutangazwa niliona hadi ukawa unalia, it was very emotional. Ulipokeaje ile niseme ule ushindi?
Okay, kwenye mashindano yote tangu mwanzo mpaka nafikia final pale, nahisi mimi ndio nilikuwa kwenye ranking pale, nilikuwa juu kwa sababu nilikuwa najitahidi performance zangu ziwe kali, show zote, show zote. Hasa ilikuwa wanasema umekula ng'ombe mzima unabakiza nini? Mkia. Sasa ilikuwa final tu. Eliuja anapiga ndo alikuwa wa kwanza siku anapiga. Mimi huko nasema mbona kama ameninyosha leo. Kwa hiyo nilivyopiga round ya kwanza vizuri na ya pili vizuri zaidi, pale nasubiri matokeo nikasema da, yani nikaona kabisa yani ni kama mimi nachukua ule mzigo.
Yaani huu hapa mzigo.
Ni kama mzigo huu hapa tayari.
Wewe unasubiria kutangaza.
Nilikuwa nasubiri tu pale. Yeah.
Okay. Sawa, okay. Nimeona umetarajia mtoto au tayari kashazaliwa?
Bado. Ni mwezi
Sasa nataka kujua stress kipindi kile mzee uko mtaani. Mtoto mimba ina miezi mingapi?
sasa hivi, kwa sasa hivi au Kwa sasa hivi ni 7 na kitu.
Kwa sasa hivi? 7 na
Ya wiki 35.
Kwa hiyo Cheka Tu mashindano yamekukutia tayari ushaharibu mzee.
Yani na kwanza nilikuwa niseme tu mashindano ndo alinipa kichwa cha mimi kufanya hichi kitu. Yeah. Yani nilikuwa najua kabisa hapa si naingia kwenye mashindano hapa napiga hivi nitambeba tu vizuri mtoto.
Ndio, kwa hiyo mimba ilikuwa tayari.
Yeah, ilikuwa tayari.
Kabla hapo nataka kujua bwana ulikuwa na stress kiasi gani, kwa sababu najua ulikuwa unafanya shows lakini sidhani kama ulikuwa unapata kile ambacho utakipata sasa hivi au ambacho kitakidhi mahitaji yako na kile ambacho umekifanya umeharibu. Umeona ushatia mimba mtoto wa watu, kwa hiyo lazima stress ziwepo. Vijana tunajijua. Niambie maisha yalikuwaje hapo?
Maisha yalikuwa magumu kwa kipindi fulani hivi. Alafu sasa ugumu unaokuja zaidi, unajua mtoto wa kike maana nilikuwa naishi na girlfriend wangu. Unajua ukiishi naye alafu unakuta siku mnapika ugali dagaa, ugali dagaa, ugali dagaa. Mwisho wa siku anashindwa, anakuambia bwana mimi ugali dagaa nimechoka. Alafu hapo unabidi uandike jokes, mtoto wa watu ndani ndo amesema amechoka hivyo huo msosi, na wewe inabidi utoke ukatafute hela nyingine huko. Mashindano ndo kama hivyo yameanza, kwa hiyo ni stress tupo, ila unatulia, ile inakupa push sasa kwamba wewe bwana huko umeharibu, fanya ushinde huko. Ya, inakupa push, unapambana nini? Fresh mambo yakawa.
Ndio yule nilimuona kama walikumbatiana hivi.
Ya, yule alikuwa analia ni mdogo wangu, waliyekumbatiana naye ndo girlfriend wangu.
Okay, bwana hongera sana.
Naam. Asante sana, asante sana.
Okay, sawa.
Kwa hiyo sasa hivi katika milioni 10 imepungua kama kiasi gani? Kwa sababu najua hapo pamba nini, kujibrand, ung'ae nini, scrub nini.
Alafu uzuri mimi sio mtu wa ile kwamba ile kuvunja kabati wanasema. Ya, kwa hiyo kuna mzigo fulani nimeutupia sehemu siugusi hadi wasije watoto wa mjini wakaniharibia, si unajua? Maana mimi ujue watoto wazuri weakness unajua. Udhaifu wangu. Kwa hiyo nikaona hii niitupie nisiguse kabisa.
Lakini DM zinajaza.
Zipo kibao, zipo kibao, na kazi yangu mimi ni kuangalia picha kama mtoto anavutia natuma namba nitafute. Ya, tunamaliza kazi. Na Maza kashanambia bwana, cha msingi usipate lile gonjwa. Ko yeah, ko mimi ni yeah, kupeleka moto.
Okay. Sawa. Sawa. Kabla unapeleka fala sana. Okay. Kabla ya kunaniliu ya kushinda au kuingia katika hii industry ya comedy, ulikuwa unajishughulisha na kitu gani?
Mimi ni mwanafunzi, nimehitimu mwezi wa 8 hapo. Kwa hiyo hapa unazungumza na engineer wa maji. Ya miaka 4 nimepiga engineering, engineer wa maji. Kwa hiyo mwaka wa pili, nilipokuwa mwaka wa pili ndio nikaingia kwenye comedy sasa. Kwa English. Kwa muda wote nasoma mwaka wa 3, wa 4 nilikuwa napiga comedy kwa English kwa brother uncle, sio brother, Uncle Evans Bukuku. Amenilea, amenitengenezea msingi na mpaka sasa hivi. Yani kilichobaki mwaka huu ndo nimeanza kutumia Kiswahili. Challenge kubwa ilikuwa kuswitch tu kuvaa ule Uswahili ule. Na nashukuru Mungu niliweza na mpaka sasa hivi nipo ndio.
Okay, sawa. Naona ulienda kuingia katika mashindano ya Cheka Tu kupitia mkoa wa Dodoma, lakini katika historia yako unasema umezaliwa Dar then ukamove kwenda Morogoro. Umeona ilikuwaje mzee kwenda kuingilia wapi Dodoma, ikiwa Dar pia ilikuwepo haya mashindano?
Ya, mwaka wa mwisho, mwaka wa 4 kwenye engineering kuna projects una design mavitu. Sasa ratiba zilikuwa zimebana sana. Ila ratiba iliyoruhusu mimi kufanya audition ni ya Dodoma. Ehe, kwa hiyo ikabidi nifanye chap chap. Nimeenda Dodoma Jumapili na Jumatatu yake tulikuwa na presentation. Kwa hiyo ilikuwa ni ratiba fulani tight hivi. Na kingine kwa Dar nilikuwa nategemea watu watakuja wengi sana. Na kweli walikuja wengi kama 800 hivi buku hivi. Inafika kipindi mpaka watu walikuwa wanasema unaenda kwenye audition pale hujaongea chochote, unasema hujui nenda. Sasa kitu kama hicho kinakutoa mchezoni. Kwa hiyo niliusoma mchezo nikaona niende Dodoma.
Ukachukua basi mpaka Dodoma mzee.
Yeah, basi chap.
Katika harakati zako za comedy kabla hujatambulika sasa hivi, ushawahi kupiga naniliu labda kuingia sehemu kufanya tukio then watu vikabumba, watu hawajacheka?
Yeah, chuoni kwangu pale pale chuo cha maji. Enzi hizo sijaanza kutumia Kiswahili sasa napiga Kiingereza. Ilikuwa welcome first year. Sasa nilichokosea kikubwa sio tu kupiga Kiingereza, alipanda nani Mr Blue. Yeye ndo alikuwa mfunga show. Amekuja kapiga nani Busy Babylon, kapiga nani vitu vyake pale akasepa. Mimi nikaja na Kiingereza changu pale. Kwanza hivi nimepiga tu kidogo nikasikia ah, kumbe Kiingereza. Baadaye nikasikia tusi la mama. Sijakaa vizuri chupa, nilipigwa chupa 8, nilizihesabu zile. Chupa 8. Moja ilikuwa na nani? Na maji yale. Maji ya mwili yale. Yeah, mkojo. Kwa hiyo ile ilinifanya isee, nilipata stress sana. Kesho yake niliamka kama saa 9 jioni hivi. Alafu kibaya zaidi nimeamka kusikia kwa mechi ya Man U na Man U ikafungwa.
Stress juu ya stress.
Chupa na Man U kufungwa isee ilinipa ah, hamna, sikubeti, sikubeti.
Alafu ulibeti.
Sikubeti. Unabeti stress, utabetije na stress mzee? Yeah, kwa ile iliniumiza sana. Ila sasa hivi nikienda pale ni legend. Yeah, wananiheshimu sana. Kabisa.
Okay, baada ya kuchukua ule pale mpunga sasa, na kuna wenzako mlikuwa wote mnashindana, mko kwenye kinyang'anyiro. Mlivyotoka backstage walikuambia kitu gani? Na wa kwanza kukufuata alikuwa ni nani?
Eliud nilikuwa nafanya interview na media fulani, Eliud naye akaja akanifuata akasema ame appreciate kweli kwamba kijana yupo vizuri. Kwa mimi na yeye tupo vizuri sana, ni brother yangu of course. Yeah, ni mtu wa kwanza alinifuata baada ya nani.
Ukuona hisia za wengine labda kukunja kunja hivi?
Hapana, tena wakikunja ndo vizuri, mimi napeleka moto zaidi na zaidi. Inaendelea kukomesha kwa hiyo, yeah, kukunja kupo labda moyoni, ila Mungu kashasema bwana huyu atachukua, nitafanyaje sasa? Yeah.
Okay. For the first time na nahisi hii ndio itakuwa mara ya kwanza wewe kuonana na yule jamaa, namuongelea Diamond Platnumz.
Yeah, platinum.
Siku ya kwanza sasa ndo unaingia ofisini unakutana naye jamaa huyu hapa huyu. Ilikuwaje?
Kwanza tulienda ofisini pale Wasafi pale, baadaye tukaambiwa tusepe, yani kwamba tushamaliza mambo yetu. Tukasema mbona tunasepaje hivi kizembe zembe?
Mbona tujamuona eh?
Kizembe tunaondokaje? Ndio baadaye tukapigiwa simu, oya warudishe hao.
Tukaingia mule. Ah, say. Kwanza cha kwanza ni handshake, kushikana mkono.
Yaani hapa, oh sorry, hisia nayoipata hapa Azifu, yani kama ile unaambiwa umeenda sehemu zee unahitaji kupewa nauli, leo kuna mtu mwingine anakuambia bwana ungeenda tu huku, kuna mwingine anakutolea nauli, yani kama
Naondokaje? Naondokaje kizembe hivi?
ndio.
Kwa hiyo tumeingia ofisini kwake pale. Kwanza nasikia umle ofisini kuingia sio kizembe. Lazima una shughuli ya msingi. Sasa sisi tukapata nafasi ya kuingia. Tena mimi kama mshindi ndio mstari wa mbele, unajua?
Ukatangulia mbele. Akuone ndo mimi.
Yeah, nione kabisa. Yeah. Oh, shikana mkono pale. Ah, kifupi ni kama jini yani. Unajua unasimama pembeni ya mtu fulani ambaye unajua huyu Tanzania, East Africa, Afrika nzima inamwangalia. Ni kitu kimoja, ni kama kuna baraka na mimi nimezipata pale.
Na bado harufu harufu za kina Snoopy zile bado zipo. Kina Rick Ross.
Wiz Khalifa nini, yeah, zilikuwepo pale. Kwa hiyo zile baraka zao za Marekani, Hollywood nini zikanijia na mimi. Yeah, kwa hiyo ni nashukuru sana Mungu.
Alikwambiaje leo?
Alituhimiza sana. Kuna kitu kimoja alituambia, kwa dunia ya sasa hivi ukitaka utawale kwenye sanaa, yeye anaita 360. Kwenye media uwe vizuri, TV na radio, online, Instagram, Facebook, sijui nini, uwe vizuri, na kwenye stage performances uwe vizuri. Ukitawala kote sehemu tatu hizo lazima utatoboa tu.
Mzee sasa hivi confidence imezidi kweli.
Yeah. Yeah, confidence. Simba kashasema, kashanibariki mzee, kwa nini confidence sisi? Lazima nijiamini.
Okay.
Ndio.
Ushai kuwaza kwamba utakuwa hapa ulipo sasa hivi na ukuwa ushai kuiwekea kipaumbele hii comedy ambayo ulikuwa unaifanya kwamba itakufikisha hapa ulipo sasa hivi?
Mimi nilikuwa na dream ya kuwa star kwenye sanaa. Ila nilikuwa sijui sanaa gani. Nishajaribu muziki, mimi ni rapper mmoja mzuri.
Kabisa.
Yeah, mzuri.
Unachana?
Kwa English. Kiswahili nilikuwa sijaanza bado. Yeah.
Hebu kidogo tu mzee. Tupe mistari yako lakini.
Oh, yeah, okay. Yeah, hapa ni freestyle. Okay. Let me freestyle like it is a menstrual flow. Rap powerhouse, open the Leonardo. Skeleton, all I have is bone, bone, bone. I'm from Motown, man. This is the oceanless zone. My prime time, gotta walk my talk. When I'm done with this interview, I'ma write some jokes. They told me grow up, only my dick responded. So fresh and irritating to these rappers on Monday. I'm stuck on my ways, my psychopath. One stop and it's enough. I'm sorry, Michael Jack. Gotta get back to hip hop. I'm about to murder this interview. You can solve the aftermath. Yeah, so vitu kama hivyo, vitu kama hivyo, vitu kama hivyo.
Safi sana, kali sana.
Chat, vitu yeah.
Unyama mwingi.
Yeah, unyamwezi, unyamwezi fulani hivi.
Unyama mwingi Mwaisa. Safi sana. Isee, asante sana kwa kuwa nawe time hii hapa hii Leonardo. Mimi nikutakie mema yaliyo yote mema katika safari yako ya hii hapa ambayo umeianza, lakini vile vile vishawishi viko vingi sana. Hatutegemei kwamba hapa, mimi nategemea tu utakuwa mnene. Sasa hatutegemei labda kusikia leo na kesho kutwa kwamba huu mpunga bwana tuliokupo nao mshikaji umekata.
Huu mpunga, huu mwili siwezi nikanenepa. Nataka you maintain kwa brand kwa sababu kuna watu wanasema mwanangu nilikuona tunacheka. Sasa nikinenepa watachekaje? Inabidi
Hatujui la zinazidi sometimes.
mna, inabidi nijikondeshe, niendelee kukonda ili nikomeshe zaidi kwenye stage.
Barabarani sasa hivi ukipita watu wanakujua jua kidogo.
Sio anijua jua. Yaani unajua maneno yakiwa mawili uzito unapungua. Anajua jua jamaa. Yaani hajui sana. Yaani kifupi watu wananijua.
Kujua.
Wananijua
Kwa hiyo sasa hivi Uber kwa sana, maana na usafiri bado.
bajaji, Bolt kwa sana tu. Na kingine bajaji nani napanda daladala napanda. Ya, nikiwa sina haraka, nikiwa sina unajua
Sasa kigumu lakini Ukiona haraka. Upati shida yoyote ukipanda daladala, labda daladala watu kuangalia, ndo huyu unajua zile ndo huyu ndo huyu ndo huyu.
ndio sio shida. Unajua siwezi nikaigiza ni unajua Bolt kila siku unashangaa kwa mwezi umeondoka na 800,000.
Washangaa milioni 10 yote imekata.
Kwa hiyo lazima kidogo utumie akili, usiwe unajifanya classy sana.
Okay, na niliona pesa tayari ushakabidhiwa, lakini pia niliona uliposti kwamba viwanja ploti zile majina ya watu, ploti ya fulani ya fulani ya fulani, vipi mshakabidhiwa au ndo ile ndo ungwe ya kwanza ndo mnaenda kuchukua viwanja?
Yeah. Jumamosi kesho kutwa? Yeah, Jumamosi ndo tunakabidhiwa rasmi na dalali mwanamke.
Okay.
Naam.
Okay, asante sana kwa time yako mzee wangu.
Asante sana.
Yeah, endelea kupigania hiyo career yako ambayo imekufikisha hapa ulipo sasa hivi. Watanzania wana imani kubwa sana na wewe.
Naam, huu ni mwanzo tu na ahadi mazuri kama nilivyosema, nataka nipeleke tasnia yetu Hollywood. Yani mimi plani yangu niigize Hollywood, nichekeshe wazungu wa Marekani, wa UK, wa wapi. Yeah, Tanzania iingie kwenye ramani. Na Diamond kapeleka mziki kwenye ramani. Blaza yetu Samatta kashapeleka huko Uingereza, na mimi sasa nataka nipeleke Hollywood nikaigize mamovie. Asante, nawashukuru sana kwa support yenu. Ya, mnipush.
Na kazi watoto wazuri muendelee kuninani, kwa sababu unajua watoto wazuri kutafuta ndo kazi, inabidi ufanye kazi kweli kweli waendelee kuja kwa wingi. Kwa hiyo mnani inspire sana.
Mzee, una mtu nyumbani?
Yeah. Ya, ni kweli, ila unajua lazima ukiwa na mmoja utalizika. Sisemi nani, unajua akikupenda mmoja utalizika, inabidi upendwe na wengi ili uendelee kupush zaidi wakupende, lazima wakupende. Yeah, kwa hiyo yeah.
Sawa, Instagram wanakupata kama nani?
Yeah, Laughs on Leonardo. Yaani vicheko utavipata kwa nani? Kwa Leonardo. Yeah, lugha zote mbili. Sasa hivi najifunza Kifaransa ili niendelee kukamata soko zaidi, baadaye nitaenda Kichina. Kwa hiyo wote nitawagusa wote.
Bwana huyo alikuwa ni Leonardo, mshindi wa Cheka Tu ambaye ameibuka na kitita cha milioni 10 na kiwanja. Umeona bwana, katika ile mashindano ambayo yalifanyika ya kumtafuta au kuwatafuta wachekeshaji ambao wataungana na wale waliokuwepo mwanzo, akina Joel Master, akina Koi mwenyewe, umeona bwana, ma legend ambao wameipeleka tasnia ya comedy mpaka hapa.
Ma legend.
Kiukweli wanafanya kazi nzuri sana na tuna appreciate. Huyu anaitwa Leonardo, mshindi wa Cheka Tu, alikuwa nami kupitia mic za Lokoma TV. Mimi naitwa Skylar Mlaki, tulikuwa katika Lokoma TV tumepiga story, ilikuwa ni exclusive kabisa hapa hapa katika ofisi za Lokoma TV. Until next time, kaa nami kupitia Lokoma TV uweze kupata habari zaidi, na katika mitandao tunapatikana kama Lokoma TV 2021, hiyo ni Instagram, lakini YouTube tunapatikana kama Lokoma TV. So unachotakiwa ni kuingia pale na kusubscribe ili uwe wa kwanza kabisa kupata habari zote ambazo tutakuwa tunakuletea. Huyu hapa Leonardo, umeona bwana, mshindi ana milioni 10 jamani, wadada.
Yeah. Cheze kwa wingi watoto wazuri.